Wanaofanya kazi mle ndani. House girl anaambiwa nenda kalete kitenge, hajafika njiani anaambiwa hebu rudi, nimesahau kuna simu yangu iko pale. Hajafika kwenye simu, hebu rudi, nimesahau kuna maji yamemwagika hapa, njoo ufute. Anapelekeshwa kwa sababu ya mamlaka aliyonayo mwenye pesa, kwa sababu ya mamlaka aliyonayo bosi wake. Na kwa nini anafanya hivyo? Amekamata ufahamu wa yule house girl. House girl mwenye akili zake akiona anapelekeshwa mara mbili anasema hapana, umeniita kwa ajili ya kazi moja, mbili, tatu, hizi nyingine sizielewi. Otherwise naomba kazi leo iwe mwisho. Lazima uwe na msimamo ili uelewe fikra zako zimekamatwa ama fikra zako ziko huru. Sikiliza nikwambie, maisha ya mtu ni fikra za mtu binafsi. Namna ambavyo unaruhusu fikra zako zikamatwe, zitiwe giza, zichezewe, na maisha yako yataendelea kuwa ya kuchezewa kila itwayo leo. Huwezi kufanya lolote mpaka fulani afanye, mpaka fulani atamke. Sikiliza nikwambie, iko neema ya Mungu asubuhi ya leo. Mungu anaenda kuachilia nuru kwenye fikra zako, kwenye fikra zako. Yesu anasema kupitia mwanae Paulo mtume kwa Waefeso 1:17 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua mapenzi yake Kristo. Sikiliza nikwambie, Mungu anapoachilia nuru ndani yako ndipo unapoweza kujua safari ya maisha yako. Ndio maana Yesu alipokuja alisema mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alijua liko giza kwenye ulimwengu lilifunika watu fikra zao, ndio maana akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Sikiliza nikwambie, unapotembea na Yesu unatembea na nuru. Penye giza nuru epo, inapoingia giza linatoweka, giza linatoweka. Pokea hiyo neema kwa jina.